Baba, tunasema asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho umetupa. Tunakubariki kwa sababu wewe ni baba yetu uliyejitoa kwa ajili yetu, ukakubali kufa ili sisi tupate uzima wa milele. Ni uzima ambao tunashukuru na tunashuhudia kwa ujasiri, kwa sababu hata sasa shetani ameshindwa, nasi tumepata kibali kwako e Bwana, kuitwa warithi wa ufalme, kuitwa wana wa ufalme. Ndio umetimia Bwana, tunakwenda kupokea neno la uzima. Sema na roho zetu, sema na maisha yetu. Wote wanaotufuata kwa mbali, kwa karibu, wabariki kupitia neno hili, lipate kuwa nguzo na kuleta uzima katika maisha yao. Yote ya muovu tunaikemea, tunajificha chini ya damu yako, mwamba uliopasuka. Enda Bwana ukajifunue kitofauti, na Roho wako Bwana kanene na roho zetu, ili Bwana tupate ujasiri na kuelekea katika ufalme wako kwa umilele. Bwana asante, maana uko mwema, tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi tunasema asante mpendwa kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupa tena ili tuweze kutafakari neno la Mungu, kwa sababu kwetu neno la Mungu ni nguvu, ni uzima. Biblia inasema ya kwamba hatutaishi kwa kula mkate tu, bali kwa maneno yanayotoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Sasa imeenea, karibu sana kuweza kupokea neno ya siku ya leo. Na kichwa cha somo yetu kwa siku ya leo tunataka tujifunze juu ya sheria ya utumwa katika Agano la Kale. Sheria ya utumwa katika Agano la Kale. Ama nini ambayo Mungu alisema juu ya utumwa? Unajua utumwa ni hali fulani hivi ambayo inamfanya mtu awe chini ya utawala fulani. Utumwa ni nguvu inayomsababisha, inayomtawala mtu kwa kutaka kwake ama pasipo kutaka kwake. Utumwa ni nguvu, ni uwezo unaoshindana na mtu, kutafuta mtu apate kuishi jinsi ambavyo anayemtawala anavyotaka, lakini si kama yeye anavyotaka. Alafu leo katika maisha kuna watu wengi ambao wameishi sana chini ya utawala. Elewa kitu kimoja ya kwamba unaweza tawaliwa na mtu, unaweza tawaliwa na kitu, unaweza tawaliwa na uwezo fulani, lakini pia unaweza tawaliwa na nguvu isiyoonekana. Namaanisha kwamba nguvu ya kiroho, nguvu isiyoonekana kwa macho ya kimtu. Na nikupatie aina kubwa tatu ya utumwa. Aina ya kwanza, kuna utumwa wa kiroho. Aina ya pili, kuna utumwa wa kimwili. Aina ya tatu, kuna utumwa wa kiakili. Wakati ambako mtu ametawaliwa katika ulimwengu wa kiroho, tunaposema ya kwamba kiroho ni mambo yasiyoonekana, unaweza mkuta unafikiri ya kwamba mtu yuko huru, anatembea vizuri, anaishi vizuri, lakini mtumwa ni mtu ambaye anawekewa mipaka katika maisha yake. Anataka aende fasi fulani. Nimekuambia ya kwamba anaishi si jinsi anavyotaka, lakini jinsi ambavyo anayemtawala anavyotaka. Leo tuna wababa ambao wameishi chini ya utumwa, hawaishi jinsi ambavyo wanataka, lakini kuna nguvu fulani ambayo inawasukuma kufanya vitu wasivyovitaka, lakini wanavifanya. Utumwa ni nguvu ambayo unatawaliwa chini yake na unasukuma kufanya mambo fulani, lakini pasipokuwa na uwezo ya kujitoa katika hiyo hali, kwa sababu kuna sauti fulani ambayo inakuambia enda, na unakuta ndani mwako mna nia ya kutofanya hilo jambo, lakini kwa sababu nguvu yako, sauti yako ni ndogo kuliko nguvu ya huo utumwa, inasababisha uishi chini ya maisha ambayo usiyoyataka. Na ndio kwa maana tumesema ya kwamba utumwa wa kiroho, utumwa wa kimwili na utumwa wa kiakili. Na natafuta kusema ya kwamba Utumwa wa kiakili ni utumwa wa hatari sana, kwa sababu shetani akimloga mtu ndani ya akili amefunga kila kitu. Kwa maana kila ambacho mwanadamu anachokifanya kinaanza ndani ya akili yake. Ukipanga kuoa unafikiria, ukipanga kujenga unafikiria, ukipanga kusafiri unafikiria. Alafu shetani anapokufanya mtumwa wa kiakili, manake anafunga kila kitu ndani ya maisha yako. Na leo tuko na bajene mingi biko limite en toutes choses, kenye anajua ni kufanya vitu ambavyo visivyomsaidia ndani ya maisha. Yaani unakuta mtu iko limite, haezi pase kukesho, haezi pase kudesine yake, ni mtumwa wa kiakili. Wengine wanafanya biashara, wengine wanafanya miradi, wengine wana maono makubwa, lakini yeye sababu ya utumwa iko limite, anaishia pale pale. Kwa mfano, punda ambaye Biblia inazungumza juu yake alikuwa amefungwa. Yesu alipomhitaji alikuwa amefungwa. Na batu ya Mungu, acha nibambie lengo ya ujumbe huu. Yesu anakuhitaji. Yesu iko na bezwe yako, anataka utoke chini ya utumwa ili upate kuishi maisha ambayo yeye anataka. Kwa sababu elewa haya mambo manne. Kitu ya kwanza, dunia ina namna ambavyo inataka wewe uishi. Watu wana namna ambavyo wanataka uishi. Shetani ana namna ambavyo anataka uishi. Hata wewe mwenyewe una namna ya jinsi ambavyo unataka uishi, lakini pia Mungu ana namna ambavyo anataka uishi. Ni kwako kuchagua. Alafu unapokubali kutawaliwa, unapokubali kuvamiwa na utawala katika ulimwengu wa kiroho, unakubali kuyaua mapenzi yako mwenyewe na kuyakubali ya mapenzi ya mtu anayekutawala. Unaitika udetruire, yani unaitika uvunje nia yako, kenye unaweza taka, kenye unaweza penda, usikipende, usikitake, lakini unakubali cha mwenye anakutawala. Kama nchi yetu jinsi ambavyo tunavyosikia historia ya kwamba tulitawaliwa na Babelge. Babelge ni batu benye balikia tukolonize munjia zote, mufaso ya kuvala, mufaso ya kuongea, mufaso ya kuwaza, mufaso yote na manguo bakatukolonize, paske colonisation inatushaka kila kitu ya mutu, hauna droit. Jinsi ambavyo tunaona Israel balitawaliwa chini ya utumwa wa Farao. Farao aliwatawala mnjia yote, akagusa uzao wao, akagusa kazi yao, akagusa kila kitu materiel, spirituel. Ndio kwa maana alipenda hata waache miungu yao, waanze kuabudu miungu ya wapi? Miungu ya Misri. Alipenda awatenge kwa miungu yao, alipenda awatenge kwa ibada zao, awalete chini ya ibada ya kimashetani, kwa sababu Israel Mungu wao aliitwa Elohim, aliitwa muumbaji mwenye uweza. Lakini wakati ambako waliingia ndani ya Misri, walipenda wawatenge na Mungu wao. Ndio kwa maana Farao akasema ya kwamba alipopata habari ya kwamba Mungu anasema acha taifa langu ili waende wanitumikie, akasema ni Mungu wa wapi nisiyomjua? Kwa sababu Misri walikuwa na miungu 10, walijua ya kwamba hao ndio miungu, lakini kumbe kuna Mungu ambaye anaitwa muumbaji. Alafu utumwa wa watu wa Mungu, hata Mungu hapendi unapoishi chini ya utumwa. Mungu hapendi unapokaa chini ya utumwa, unatawaliwa, unazungukwa na mazingira mabovu, unatawaliwa na dhambi, unaishi jinsi usivyotaka. Kuna mambo ambayo unayafanya usiyoyataka, lakini unayafanya. Kuna vitu ambavyo usivyovitaka, lakini unavifanya. Na ndiyo hali ambayo tunapitia leo. Unakuta dada ni mzuri, unakuta dada ni mrembo, lakini utumwa wa umalaya unamtawala. Amezaraulika ndani ya kartie, ni baba wa heshima, sababu ya dhambi anazaraulika, kwa sababu mtumwa hana heshima, mtumwa hana ya kusema, Mtumwa hakuwake na désir, hana le vouloir, hana le faire. Le faire na le vouloir inatokana na mtu ambaye anayemtawala. Alafu acha nikupatie karibia nyumba karibia tano ya utumwa. Nyumba ya kwanza ya utumwa ni zambi. Zambi ni nyumba ya utumwa. Zambi wakati ambako unapoifanya mara ya kwanza unaweza jisikia mbaya, unanungunika ndani ya moyo, mara pengine uko Mkristo. Hapa nazungumza mambo ya Ukristo kwa sababu mpagani yeye kufanya zambi ni asili yake, lakini Mkristo wakati ambako unaweza fanya zambi unajisikia vibaya mara ya kwanza, mara ya pili unajisikia tena vibaya, mara ya tatu. Na wakati ambako unaifanya mara ya tatu unaanza jisikia ndani mwako kama inakuwa zoezi. Na unajua zambi inafanyaka kazi saba ndani ya maisha ya mtu ya kiroho. Kitu ya kwanza, inaua kiu ya Mungu ndani ya mtu. Kitu ya pili, inaua maisha ya maombi ndani ya mtu. Kitu ya tatu, inaua zamiri ya mtu. Ndio maana unaweza kuta mtu anasema mie sisiki yake haya, mie niko kauchunwari. Yaani unakuta mtu haya yake, zamiri yake imekufa. Zambi kitu ya nne, ina detruire maisha ya mtu kwa siri, inaua kwa siri, inaharibu kwa siri. Unaweza muona mtu kwa nje sababu ya bwizi, anaendelea, anauza mavazi, anauza magari. Ndiyo, ni kwa muda, lakini ipo wakati ambako hiyo zambi anayoifanya itamkula kiwango ambako anachokifanya kinamrudilia. Maana Biblia inasema ya kwamba nafsi inayofanya zambi itakufa. Na ndiyo njia ambayo leo shetani ametumia ndani ya generation yetu, batu hawasikie tena haya. Mtu anaweza tembea na njia buchi, hana probleme, hana probleme. Manake leo zambi haina shida. Mtu anaweza kunya pombe, analala mifereji, watu wanakamatilia kawaida. Baba anaweza kunya pombe, anatembea buchi mbele ya watoto, banakamata tu kawaida. Leo uchi ya mwanaume haina tena faida, leo uchi ya mwanamke haina tena heshima. Kwenye mtandao, hata barabarani, na faso ya kuvala imeweka nidite ya mtu nje kiwango ambako watu wanakamata normal. Hata unavala kipasula, yani hauna shida. Hata unavaa nguo mgongo wazi, hauna problem, paske leo nidite imekuwa kawaida. Na ni shetani ambaye ameleta hayo mafundisho ya uongo. Biblia inasema ndani ya Levitike chapitre 18, inasema ya kwamba alaaniwe mtu ambaye anayeona utupu, alaaniwe mtu ambaye anayeona uchi. Unakuta baba analala na mtoto wa aje ya mtoto yake, unakuta mama analala na waaje ya mtoto yake. Yaani leo heshima, control imekosa. Zambi ni nyumba ya utumwa. Ukiifanya, ukisha active ile programme ya péché, kusudi uiache, bien aimé, sio rahisi. Ndio kwa maana utakuta mtu anasema, pastor, nishashindwa kuacha pombe. Si kana kwamba anaishi anashindwa, lakini amefanyika kuwa mtumwa. Biblia inasema hivi ndani ya kitabu cha Yohane mlango wa 8 shairi ya 32. Yesu anasema hivi, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka namna gani? Itawaweka huru. Wakajibu, sisi tu wazao wa nani? Wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasema mtawekwa huru. Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye zambi ni mtumwa wa zambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, Mutakuwa huru kweli kweli. Amen. Yaani watu wa Mungu, Yesu maneno anayoyasema hapa anataka tuoneshe ya kwamba zambi anayeifanya anafanyika kuwa mtumwa wa zambi. Kufanyika mtumwa wa zambi ni namna gani? Mtu anakuwaka esclave wa péché, maana yake péché njo yenye iko na cha mwisho cha kusema kuwei. Hauwezi lala kama hauyafanya zambi, hauwezi lala kama hauyaiba. Manake ni target, unajisikia mubaya. Na kuna watu wengi ambao hata pombe hezi lala kama halewe. Kukuwa mtumwa wa zambi ni wakati yenyewe unaweza kuta mtu juu ya tumbaku, wakati ya vita anaweza imiri apite masasi juu ya kutafuta apate nefiske mego yenye atafuta usiku. Manake anakuwa mtumwa wa zambi. Na unapokuwa mtumwa wa zambi, malgré miaka yako, malgré heshima yako, lazima itakuzaraulisha. Yesu anaambia Wafarisayo, anasema ya kwamba ninawaambia, ninawaambia kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Maana yake Yesu alikuwa anazungumza na watumwa. Leo zambi imefanya wengi kuwa watumwa, et surtout generation yetu leo ya marivalité, ya macompétition. Juu uliona mtu anavala hivi na wewe unapenda uvale saa yeye. Watu wameanguka ndani ya zambi na wamefanyika kuwa watumwa wa zambi. Wengine wanauza mili zao sababu ya simu, sababu ya pesa, sababu ya mavazi. Mtu anatoa mwili wake, mtu anatoa mwili wake juu ya iPhone, yani juu ya telefone tu. Ka telefone kenye unaweza angusha kusima kanapasuka, unapoteza virginité yako. Ka telefone kanguo kenye unaweza repasser kanalungula, kanaacha, unazizaraulisha. Dunia yetu ya leo imesahau kitu kimoja, ya kwamba tunayoyaona yatapita, tuliyo nayo yatapita, tunayokuwa leo yatapita. Bien-aimé, ile gisi huko miaka yenyewe uko nayo unatufuata sijui mbali na karibu, acha nikwambie, ile neema yenyewe uko nayo, uko jeune leo, katala itika, ile mama itapitaka. Unajua kuko wakati yenyewe unafikiriaka juu ya mtoto, wakati ambako unaangalia ugumu wa maisha, unaangalia mtoto yeye mkuwe na cha kukula hamuna cha kukula, akuwe na cha kuvala hana cha kuvala, akuwe na nini hana nini, yeye hana stress maisha. Yeye anajuaka papa ameenda mvile nitakula, papa anaenda soloma pesa, yeye hana problème. Na kuna wakati mwingine ambako shida zinakuwa gumu, nasema hata kama ningerudia mtoto. Acha nikwambie, unaweza kuwa mzee lakini una regrette jeunesse yako, unasema kama Mungu angenipatiaka opportunité nirudie jeune, singefanyaka hiki. Yenye tuko nafanya leo, pengine uko mwanafunzi unafikiri ya kwamba maisha tu ni wanafunzi. Hapana, au-delà ya wanafunzi muko mthéorie, pratique ya maisha iko biko nabafundisha leo, banasema maisha ni hivi, il faut vivre comme ça. Mais mimi nakuambia réalité ni pratique. Au-delà ya masomo leo biko nakupatia frais scolaire, banakupatia frais d'étude, unaenda sikulia, unauza matelefone, unauza mapantalo. Bien aimé, utaregretaka ile moment mara pengine na hauna tena bakukusomesha. Leo uko na sarau bazazi, uko nabo, unabachamba, unabazarau paske uko nabo. Uliza mwenyewe ashakufisha baba na mama, anasema kama ningekuwa na papa, ningekuwa na mama, ningempamba maua. Mais wewe unamdharau, unasema yeye kwanza, acha nisumbua, acha kunisumbua, acha kukusumbua kwa sababu uko namuona pale akipoteza kichwa Utasema mama, kama ungekuwa ningekupatia zawadi. Ndio kwa maana bien-aimé, kama uko na baba, Biblia inasema ya kwamba honore ton père et ta mère, heshimisha baba yako, waheshimu, bahonore wakati yenye biko vivant, usibahonore wakati banakufa. Unakuta mama alikuwa anadharauliwa, haheshimiwe, me akisha kufa banamjengea mausolée. Mtu mwenye alikuwa anakosa na chufi, anakosa nguo ya kuvala, me akisha kufa mausolée. Na njo kizazi ya leo. Yesu akaambia Wafarisayo, kizazi kisichoheshimu wazazi wao, kizazi kisichoheshimu wakubwa, kizazi kisichotii. Acha nikuambie, wakati mzazi yako anakupatia kose, elewa ya kwamba kwenye huko alipita zamani na anajua madhira na matokeo, anajua madhara na matokeo ya ile hali. Nyumba ya pili ya utumwa, nyumba ya pili ni vidonda vya moyo. Vidonda vya moyo, vidonda vya moyo vinatoka wapi? Namna gani ambavyo vidonda vya moyo vinamfanya mtu kuwa mtumwa? Vidonda vya moyo vinatokana na hali ama changamoto za maisha ambazo tunazoishi kila leo. Unaweza kuwa ulikataliwa na mtu, ulipenda mtu sana, akakudecevoir, akakukataa, wakati ambako unaangalia hauna problem, hauna shida naye, wakati unaangalia hauyamkosea, mme anakuandikia message asubuhi, anasema kuanzia leo mie na wewe vinaisha. Wakati ambako una recevoir ile message unashindwa kuisupporter, inaleta inaumba vidonda benye banaita matrauma kwenye roho yako. Pengine inaweza kuwa pengine mama moya amekuta bwana yake iko na zini na mwingine mwanamke kitanda yake, wakati ambako anaona ile message ina frappe kuroho. Pengine ulikuwa na biashara ukapata hasara ndani ya biashara, vyote vikapotea. Ulikuwa pie, ulikuwa umefika kiwango fulani, penye banakufiwa na babwana, muko mfiasai, muko na prepare mariage, ghafla bwana anafanya ajali anakufa. Ni changamoto, ni hali ambazo tunazopitia ndani ya maisha yetu, ndiyo ambayo zinaumba vidonda vya moyo. Ndio kwa maana unakuta watu wengi wamejikataa. Mwingine anaona anasema ni vema niishi peke yangu, nisiishi na mtu. Bien-aimé, usionake mtu mwenye anajitundika unamcheka. Kuna watu wengine ambao banajitundikaka, alikosa soutien ya kiroho, alikosa soutien ya kiroho. Usione mtu alijitundika, msongo wa mawazo, vidonda vya moyo. Lakini watu wa Mungu, acha nibambie, haijalishi hali ambayo unaweza pitia, pengine ya vidonda vya moyo, pengine ya changamoto, umeachwa, umekataliwa. Biblia inasema ya kwamba wamtegemeao Bwana ni kama mlima wa Sayuni usiotikisika kamwe. Unapokuwa na Yesu Kristo, unapotembea ndani ya Yesu, yeye ni mlinzi wako, yeye ni tegemeo yako. Pengine wewe ni yatima, Yesu anasema ya kwamba mimi ni baba wa mayatima. Pengine wewe ni mjane, anasema ya kwamba yeye ni mtetezi wa wajane. Kwa nini? Kwa sababu dunia ambayo tuliomo ndani, ukiwa hauna sauti unakuwa mdhaifu sana. Ndio kwa maana Yesu akasema nini? Yeye ni sauti ya wasio na sauti, baba wa mayatima, baba wa mayatima. Vidonda vya moyo vinaweza kufanya kuwa mtumwa, usikuwake na furaha maisha, usiishi jinsi ambavyo unataka, usiishi jinsi ambavyo Mungu anataka, usiishi jinsi ambavyo neno la Mungu linasema. Vidonda vya moyo. Na kuombea Mungu akuokoe na hivyo vidonda. Sijui hali ambayo unayoipitia, pengine umechoka sababu ya ulevi, bwerewere ya watoto wanakusumbua mama. Mungu akuokoe, Mungu akushindanie katika hiyo hali, kwa sababu ikikuwa ikikomaa ndani yako inaweza kuleta madhara Magumu sana. Ndio kwa maana utakuta leo kwenye mahopitali bamingi wanasema anasikia magonjwa ya roho inatokana na vidonda vya moyo. Nyumba ya pili ya utumwa, wapendwa, ni nyumba ya uovu. Uovu, kuna tofauti kati ya dhambi, kosa na uovu. Mwovu ni mtu ambaye amechafuka, yeye kufanya dhambi haiko kitu. Uovu ni wingi wa dhambi. Uovu ni asili ya dhambi. Uovu ni kufanya dhambi kuwa chakula. Manake muovu yeye kila kitu kuyeye ni dhambi. Muovu kila kitu kuyeye ni dhambi. Ukiona faso ya kuvala zambi, faso ya kuongea zambi, kwafe zambi, na kila kitu na kutire yake zambi. Njo muovu. Muovu ni mtu ambaye amechafuka muaina yote, na regare na nini yote peshe. Sasa ukivamiwa ndani ya hii nyumba ya uovu, bien-aime, unaelekea upotevu sana. Lakini neema ya Mungu inasema hivi, neema inajaa mahali ambako panajaa dhambi. Na unajua neema inajaa mahali ambako panajaa dhambi, si et seulement si benye zambi balikubali ile neema. Maana mwimbaji akaimba akasema, waliopewa neema waliikataa neema. Na neema ina mwanzo, neema ina mwisho. Leo tunahubiri habari njema, muda iko hatutahubiri habari njema. Bien-aime, wewe mwenyewe unatufuata kwenye mtandao, pengine unatufuata mahali hapa, hii ujumbe ni yako. Mungu anataka, Mungu anapenda utoke ndani ya ile hali, akumbie hali mpya. Hali ya uovu ni hali ya upotevu, hali ya uchafuko, hali ya aibu ambako hakuna tena kujizuiza. Na ndiyo hali ambayo tunapitia leo. Watu hawashauriki, watu hawaeleweki. Ukimwonya mtu anasema hey, unafuatilia maisha yangu, fatana na vyako, kipea yo. Yani unakuta mtu ukimwonya kipea yo, ukionya mtu kipea yo. Bien-aime, usikiake sema wakati uko mkitando unasema mnitafutie pastere akiniombea, mimi naona kose nimefikia mwisho. Biblia inasema mkumbuke muumba wako wakati ya jeunesse. Ile force yenyewe uko nayo ya kukunya vitololo vitano utaikosaka. Ile nguvu yenyewe uko nayo uko nakamatana na wanamke wa 12 utaikosaka. Ile nguvu yenyewe uko nayo uko nakamatana na babwana gisi unataka utaikosaka, kwa sababu kina mwanzo kina mwisho. Leo tuko naona wake kulu leo habana nguvu na kupanda kilima kapata hivi ifo apate mtu wa kumkamatisha ako ubi akuwe na mtu na wewe utafikia ile wakati. Mimi unakumbuka mjeunesse unasema tulisomaka na watu fulani, leo biko mbali. Bien-aime, maisha ni fumbo, lakini apandacho mtu atakivuna.